Bwana. Hata kama wako walio wazuri zaidi yako
Hawawezi linganishwa na wewe Bwana.
Oh, hata
Kumaanisha ya kwamba number one, nilipokuwa nikiandika hizi points, nilikuwa naona sometimes Mungu akitaka kukutendea haangaliangi jina lako, haangaliangi masomo yako, hakuangaliangi na mtazamo wa walimwengu. Akisema anakubariki, anakubariki. Akisema ni wakati wa kubarikiwa, ni wakati wa kubarikiwa. Akisema ni wakati wa kupokea muujiza, ni wakati wa kupokea muujiza. Haleluya. Na ninaomba ya kwamba iwe sehemu yako leo na sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. So nitasonga kwa wepesi na nikimalizia pengine nitapeana dakika 2 tu kwa sababu ya muda. My timekeeper is here, Sister Evelyn. So hizo dakika 2 pengine kuna mtu anaweza changia aone ni nini, unaiangaliaje na mtazamo yupi ambao unaweza ongezea. Tutakuwa na dakika 2 at most 3. Haleluya.
Amen.
So kuna baadhi ya mambo ambayo nilipokea hapa ni kwamba, ambayo nilisoma hapa ni kwamba this man had been stuck for 38 years. His mountain was not just illness but also hopelessness. Haleluya. Kando na kuwa amekuwa mgonjwa, maana pale kisimani ni mahali ambapo wagonjwa, kile aina ya wagonjwa walikuwa wanakusanyika pale, wakingojea kwamba kuna malaika atakuja atengeneze yale maji, waweze kuingia pale, wakijitumbukiza pale, wakitoka wakiwa wako huru kutokana na magonjwa yao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So tunaangalia tuone, tunaona kwamba huyu jamaa alipokuwa mahali pale alikuwa amekaa hapo for 38 years. Tunapoangalia kikawaida, sijui kama hapa kuna mtu ako 38 years mwenye anaweza kuwa freely aseme I am 38 years ama close to 38 years. So hiyo miaka sasa, angalia mtu amezaliwa mpaka amefikia hiyo miaka, amekuwa at the same spot. Ama mtu amezaliwa kwa sababu I'm sure hakupelekwa pale akiwa na miezi 6. Maybe wakati alianza kupata miguu na akajitembeza akafika mahali pale, ama hata kama alibebwa akafikishwa pale, kuna miaka decades, miaka 10, miaka 20, miaka 30. So amekuwa pale kwa miaka makumi na Bwana asifiwe sana, akingojea muujiza wake.
Amen.
Kwa mtazamo wetu tunaweza ona ni kama it's an easy thing, lakini kikawaida kwamba sio ni kama ni jambo rahisi. Umekuwa pale unangojea kila siku, si eti ni Jumapili vile tunaendanga kanisani Jumapili, Monday to Saturday tunaenda tunafanya shughuli zetu, tena tunaenda tunamwabudu Jumapili Bwana, tena tunarudi tunafanya shughuli zetu. Alikuwa pale kila wakati. So ninajaribu kuangalia, naona pale lazima there was divine protection, kwa sababu najiuliza kama hakuwa anatembea na wakati mvua ilikuwa inanyesha alikuwa anafanyikiwa aje? Wakati hali ya anga ilikuwa tofauti alikuwa anafanyikiwa aje? Haleluya.
Amen.
So na kwa hizo miaka, katika hizo miaka za matatizo number 1, ile jambo najaribu kulitoa pale ni kwamba kulikuwa na divine protection. Bwana asifiwe sana. Kulikuwa na ulinzi wa kiungu. Haleluya. Bwana alikuwa mchungaji wake mahali pale, katika in that storm, katika hiyo dhoruba, Bwana alikuwa mchungaji mwema kwa huyu jamaa. Akakaa pale mpaka miaka 38. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So tunaona kwamba mlima wa huyu jamaa ilikuwa ni kwamba sio tu ugonjwa, lakini nafikiri pia alikuwa na ile hali ya hopelessness, maana hakukuwa na jamii, hakukuwa na marafiki, hakukuwa na uwezo wa kujisukuma katikati ya watu. So alikuwa ni kama hopelessness, ni kama alikuwa ame give up na maisha, lakini Bwana alikuwa na yeye, sababu aliruhusu awe pale pasipokuwa na kwamba kuna mnyama mkali amekuja akamkula, sababu nafikiri wale wengine walikuwa wanakuja wanapokea wanaenda, so hawakukuwa wamekaa sana pale kama yeye. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So kuna hopelessness, hakuna familia, hakuna marafiki, hana nguvu za kuweza kujisukuma katikati ya watu ndio aweze kufanya nini, kufikia mahali pale pa uponyaji ama kwenye hiyo maji. So Biblia vile tumesomewa Biblia, tunaona kwamba kuna mahali ambapo Yesu, hebu tusomee mlango wa mstari wa 8 mpaka 9 ndugu.
Mstari wa 8 na 9.
Yesu akamwambia, "Inuka, chukua mkeka wako uende." Mstari wa 9. Mara yule mtu akapona, akachukua mkeka wake, akaanza kutembea. Basi siku hiyo ilikuwa siku ya Sabato.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Amina.
So tunapoangalia tunaona kwamba kuna sasa hii siku ambayo ilikuwa imetengwa. Hata mbingu zilikuwa zimejua kwamba there is an appointed time, there is an appointed day, there is an appointed minute, there is an appointed hour ambayo atatembelewa na Bwana Yesu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na wakati Yesu amefika pale, amemwambia jamaa, chukua mkeka wako, tembea na ufanye nini? Na uende. Na pale jamaa akapokea uponyaji wake na akaenda akiendanga akiwa amepokea uponyaji wake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
So tunapoangalia tunaona kwamba kikawaida wale wengine walikuwa wamezoea kusukuma ndani ya yale maji ndio wapokee uponyaji. Lakini wakati Yesu alikuja, protocol ilibadilika. Wapendwa, protocol ilibadilika. Ya kwamba yeye aliambiwa chukua mkeka na uende. So pengine kama Yesu angekuwa mwanadamu angesema ala, chukua na uende harakisha. Lakini just at one word, he spoke one word. Unajua mara mingi tumezoea kusema, Father Lord, may you speak your one word and that your servant may be healed. Speak one word. For sure it is real. It is very scriptural. Sababu hapa naona Yesu alizungumza neno moja tu, amemwambia chukua mkeka, amka na uende. Na hivyo ndio jamaa alipokea uponyaji. Bwana asifiwe sana. So Yesu hakumsukuma. Wale wengine walikuwa wanakusanyika pale, walikuwa wanasukuma ndani ya maji ndio wanatoka na uponyaji, lakini ameambiwa chukua mkeka na uende. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ninaamini ya kwamba vile Biblia inasema 1,000 days kwetu, siku 1,000 kwa Mungu ni siku moja. Yale unaweza ona kuna hali unaona 100,000, 100,000 ni miaka ngapi mwalimu? 100,000 mwaka una siku ngapi? 300 na so hiyo ni miaka karibu mbili na, si ndio? Miaka karibu mbili na ile jambo pengine umekuwa ukisubiri sijui kwenda ng'ambo, sijui kufanya nini, miaka mbili na you have been trying to push through, lakini kunakuwa na mbingu zinafunguka, siku moja unapata the Lord has come through na hali imebadilika. Bwana asifiwe sana. So ninaomba kwamba iwe na hiyo na iwe sehemu yangu na wewe katika jina la Yesu Kristo. Ile mlima ambayo imekuwa mbele yako, kile ambacho umekuwa ukitamani Bwana akufanyie kwa miaka 38 kama huyu jamaa ama zaidi, ama kwa mwaka moja, utaweka in that bracket, utaweka hiyo hali yako na uweke ile miaka yako ambayo kile umekuwa ukitamani Bwana akutendee. Pengine umekuwa ukitembea unaona haya, vile tumetembea kwa the family of baba na mama Wise, tunaona you are blessed with a good boma. Tunaangalia tunaona, ay Bwana, may you remember me the way you have remembered this couple. The Lord is able to use his own ways. Na pia atubariki. Bwana asifiwe. Vile huyu jamaa alikuwa anaona watu wanatendewa anatamani, siku yake ilifika. Bwana asifiwe sana. Na Bwana akachange protocol. Kwa hivyo chochote kile ambacho umekuwa ukitumainia Mungu, the Lord is able to change protocol. Bwana asifiwe. Ana uwezo wa kutenda vile mbingu zinasema, sio vile wanadamu wanatenda, na aweze kukuondolea ule mlima katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe. So tunapoangalia tunaona kwa hii jambo, tunapoendelea kumalizia, naona kwamba kwa huyo jamaa alikuwa na obedience. Bwana asifiwe. Alikuwa na hali ya utiifu sababu na kucooperate, sababu wakati aliambiwa chukua mkeka na uende, alifanya vile aliambiwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. So na sisi Bwana tusaidie sana kama Wakristo ya kwamba tuwe sensitive to the Holy Spirit. Na unajua tunaweza kuwa sensitive to the Holy Spirit kama tunatembea ndani ya Roho. Ninafikiri I think imenifanyikia pia. Sometimes you miss a mark sababu you didn't listen to the voice of the Holy Spirit. Bwana asifiwe. Lakini kama tunaweza, Mungu anaweza tusaidia sana kuwa sensitive to the leading of the Holy Spirit, then you are able to get what the Lord is telling us, kile ambacho Mungu anatarajia tufanye. Na tunapofanya hivyo kwa kutii, unatoka na muujiza wako. Bwana asifiwe sana. Nitashare hii testimony nikimalizia. Kuna wakati nimekaa kidogo, nilikuwa naamini Mungu anibadilishie workstation. Nilikuwa mahali pa Kuna mahali nilikuwa, so tukawa tunaambiwa shule zikifunga hakuna kulipwa, mkifunguka, mkifungua wakati mnasomesha mnalipwa. Nikashindwa, he, hii ni gani? Na Mungu akaniruhusu. Sometimes God allows us to go through a wilderness. So nikawa kwenye hilo jangwa for some time and I was struggling. Nilikuwa na struggle wakati hujalipwa, definitely kuna mambo yako inakwama. So katika hiyo hali ya kungojea, nikawa honestly nimeenda mlimani Katoloni. Nimeenda Katoloni, nimengojea Mungu pale siku 3, nimerudi bado mbingu zimenyamaza. Nimeomba, it was a daily prayer request. Nilikuwa najiombea kila siku. Ninaambia Mungu anifungulie mbingu za kazi. Bado kulikuwa kumenyamaza. Na hiyo wilderness, nikawa kwa hiyo wilderness close to 5 years, miaka 5, nikiwa kwa hiyo wilderness. But I thank God because even in that wilderness, He still provided for me. Bwana asifiwe. So siku moja, ilikuwa ni hii mwaka Januari. So hii mwaka Januari nikiwa nimelala, ninaona nikiwa nimelala kwa usingizi, naona niko mahali ninapanga watoto wa shule line. Ninawapangisha line, nawaambia make a line, make a line. So nikajiuliza na hawa watoto ninaambia make a line kwa usingizi tu, vile Mungu anakuzungumzia. Nikajiuliza na hawa watoto hii uniform ni ya wapi? Sasa hivyo tu kwa nikiwa in the